Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Lakini waziri wa mambo ya nje wa Iran alisisitiza kuwa Iran imemaliza kile alichokielezea kuwa kuchukua hatua za kadri za kujihami zinazoambatana na sheria za Umoja wa Mataifa.
Well, we did not start this process of
Hatukuanza utaratibu huu wa kuongeza mfarakano. Marekani iliipiga vita vya kiuchumi Iran. Marekani inawajibika kutambua kuwepo kwa wananchi wa Iran katika barabara za miji mingi hakujawahi kutokea katika historia ya Iran. Kujazana kwa watu wengi kiasi hiki lazima kuifanya Marekani izindukane.
Katika mitaa ya Teheran, mashambulio ya makombora yalifurahiwa. Lakini je, watu huko watahisi shambulio hilo linatosha kulipiza kisasi kwa kifo cha Jenerali Suleimani? Shambulio lilikuwa la wastani na Iraq ilisema ilifahamishwa kabla juu ya shambulio hilo.
Good morning. I'm pleased to inform you the American people
Nafurahi kuwajulisha wananchi wa Marekani lazima watashukuru sana na kuwa na furaha.
extremely No Americans were harmed in last night's attack.
Hakuna Wamarekani waliojeruhiwa katika shambulio la jana usiku lililofanywa na Iran.
Iranian
Hatukupata majeruhi wowote. Wanajeshi wetu wote wako salama na uharibifu mdogo tu ulitokea katika vituo vyetu vya kijeshi.
All of our soldiers are safe, and only minimal damage was sustained military bases.
Majeshi yetu makuu ya Marekani yako tayari kwa chochote kile. Iran inaelekea kutulia kidogo, ambapo ni jambo zuri kwa pande zote zinazohusika.
Our great American forces are prepared. Iran appears to be standing down, which is a good thing for all parties concerned.
Lakini sio tu vituo vya Marekani ndivyo vinavyoonekana na Iran. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliahidi kuchukua hatua kali dhidi ya shambulio lolote lile dhidi ya nchi yake.
Tunasimama kidete, alisema. Yeyote atakayejaribu kutushambulia atapigwa kipigo cha nguvu sana.
Jana usiku Jenerali Suleiman alizikwa hatimaye katika mji wake nchini Iran. Swali ni kama maonyesho ya nguvu za Iran yataonekana kama yanatosha kulipiza kisasi cha kifo cha Jenerali Suleimani na kupiga mstari chini ya mfarakano huu wa hivi karibuni kabisa baina ya Iran na Marekani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.